Sadaqa. Dawu mardakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa sadaqa. Qad jarrabnaha nahnu wa ghayruna min hadha umuran kathira, tumekwisha kufanya practical, tumekwisha kutekeleza sisi wenyewe kufanya tajruba sisi na wasiokuwa sisi katika mambo ya kutoa sadaqat katika ugonjwa. Tukaona katika kufanya hivyo kuna mambo makubwa ya ajabu. Na mimi Al-Baihaqi hivi sasa naelezea kisa cha shekhe wangu, mwalimu wangu Imam al-Hakim Abu Abdullah, mtunzi wa kitabu cha hadithi mashhur kinaitwa Al-Mustadrak. Anasema alikuwa ana hayo madonda katika uso wake, alsa ya uso, alsa sio katika tumbo peke yake, madonda yamemjaa katika uso, amepata tabu. Faalaja waalaja mundhu qariban min sana, takriban mwaka mzima yeye atafuta dawa. Amaliza tabibu huyu, enda kwa tabibu yule, aulizia huko aulizia huko, lam yantafi bi shay'in min dhalik. Fasala Aba Uthman As-Sabuni an yad'u lahu fi majlisihi yawm al-jum'ah. Imam al-Hakim sahibu al-Mustadrak, baada ya kupatwa na mkasa huo na msiba huo na janga kama hilo la maradhi, ikawa hata kutoka nyumbani ni shida, mwaka mzima anaugua. Akamfuata al-Ustadh al-Imam Abu Uthman As-Sabuni, mmoja katika wanazuoni wakubwa aliyekuwa akiishi zama za Imam al-Hakim. Akamwambia, nakuomba katika majlisi yako ya siku ya Ijumaa nami niombee dua, Allah subhanahu wa ta'ala niondolee janga hili. Abu Uthman As-Sabuni rahimahullah daa lahu wa akthara an-nasu min at-ta'min, na watu wakakithirisha katika ta'min, maana huyo ni mwanachuoni, kuathirika kwake ni kuathirika kwa umma. Akiwa amekaa nyumbani na yeye ni alam min a'lam al-hadith, jabal min jibali al-hadith, mwalimu wa mwanachuoni Ad-Daruqutni, Abu Nuaim al-Asfahani, hao ndio wanafunzi wa Imam al-Hakim, na akiwemo Al-Baihaqi kadhalika. Ni hasara ngapi kwa umma? Jamaa wakakithirisha katika taamin kumwombea Imam al-Hakim. Falamma kanat fi al-jum'ati al-ukhra, ilipokuja Ijumaa inayofuata, fa idha bimra'atin tulqi ruq'a fi majlisi Abi Uthman, mwanamke mmoja katika wale wanawake wanaokuja kuswali Ijumaa akarusha kikaratasi kikaingia kikatua katika majlisi ya Abi Uthman As-Sabuni. Jamaa wakifungua kikaratasi wakasoma maneno ya yule mwanamke, anaeleza, anasema siku ile ya Ijumaa ambayo nyinyi mliomba dua, mimi yule bibi asema udtu ila baiti, nilirudi nyumbani kwangu, fajtahadtu fi du'a fi tilka al-laila li Abi al-Hakim, nikafanya bidii, nikaendelea na juhudi kubwa ya kumwombea mwalimu wetu, shekhe wetu Imam al-Hakim rahimahullah. Usiku nikasimama kumwombea Imam al-Hakim. Nilipolala, raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi al-manam, nikamuota Mtume sallallahu alayhi wasallam akanijia usingizini kwenye ndoto. Faqal, kaniambia, qulu li Abi Abdillah, mwambieni Abi Abdillah al-Hakim, an yuwassi'a ala almuslimina fil ma, atoe sadaka ya maji kuwapa Waislamu. Maneno yale pale pale akafikishiwa Abu Abdillah al-Hakim rahimahullah, akaambiwa haya ndiyo maneno, pale pale akatekeleza. Kukaletwa mitungi ya maji, akatoa katika sadakati ya maji, maji yakawekwa mpaka barafu ili watu wanywe maji ya baridi. Fama marra alayhi usbu', wiki moja haikumalizika, fa idha bishifai yadhharu fi wajhihi, uso wake pale pale ukaanza kubadilika, uso wa Imam al-Hakim. Fa asbaha ahsana mimma kan, uso ukang'ara zaidi vile ulivyokuwa pale nyuma.